Kwa akasema mke wangu kijifungua na kupeleka shule, na kweli alinipeleka shule. Amefariki, ameniacha niko form 3 mwezi wa kwanza kabisa ile Januari, akawa anapata ajali anafariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikaa huwa naumiaga moyoni, nasema Mungu, ulikuwa wapi kuniokoa kabla mume wangu hajafariki? Ulikuwa wapi? Mimi mchawi asingemla mume wangu, asingemla kama ambavyo saa hizi hawezi kunifundishia mwanangu uchawi, hawezi kumla mwanangu uchawi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu yeye haruhusu, lakini sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ninamwamini aliyeniokoa na ninamwamini 100% na amenithibitishia ya kwamba yuko na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nakuambia na wewe mama, ninakualika kwamba uwe mwana maombi. Kuna maombi hapa Morning Glory. Ni saa moja tu. Asubuhi saa 12, saa 1 tunatoka. Unakwama wapi? Usisubiri yakukute. Yaani usisubiri likukute ndio uanze kumlilia Mungu, utakuwa umechelewa. Anza mapema. Mlilie Mungu wako ile lisali moja tu lile, mpe nafasi Mungu. Mlilie, lia kwa ajili ya mume wako, lia kwa ajili ya mtoto wako, lia kwa ajili ya familia yako, lia kwa ajili ya uchumi wako. Lisali moja tu. Tuna makongamano ya maombi yameorodheshwa pale. Nitajionea wakina mama, tutaona. Maana sisi ndio jeshi kubwa. Sisi tukisimama vizuri, kanisa liko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama tukisimama vizuri kwenye maombi, kwenye nafasi yetu, kanisa limepona. Ndoa zetu zimepona. Watoto wetu wamepona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuamini sana kina mama. Na ndio maana ametupa huo uwezo wa kuomboleza ndani yetu. Ushawahi kwamba kuna maombi ya kina baba wanaomboleza dunia nzima? Hakuna, hakuna, ni wakina mama. Na ndio maana shetani anapambana kutuulia waume zetu, kutukomesha, kwa sababu tuna vita naye. Bwana Yesu asifiwe. Haui kwamba naua, yaani anatukomesha kwa sababu mwenye vita na shetani ni mwanamke. Ndiye aliyefitinishwa pale Eden. Bwana Yesu asifiwe. Basi kupitia hii siku wakina mama tuamke kuanzia leo. Tuamke, tuombe, tumlilie Mungu. Mungu wetu si kiziwi hata kashindwa kusikia, wala si mkono wake si mfupi hata kashindwa kutuokoa. Yeye ni mwaminifu siku zote, ametega sikio ili tu sisi tuseme na yeye ajibu. Na ndio maana amesema ombeni nanyi mtapewa. Hajasema tunyamaze tutapewa. Amesema ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame wote. Tusimame wote. Tusimame. Tusimame wote. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Mama, omba. Omba kama mwanamke mwenye uchungu, ambaye hutaki mtoto wako aguswe, ambaye hutaki mume wako aguswe, ambaye hutaki familia yako iguswe. Omba. Japo tumesikia hapa katika kwa wasomaji wetu wakisema kwamba Nigeria watoto wanatekwa, Nigeria wajane wanateseka, lakini yale yanayowakuta wa Nigeria hata Tanzania pia yanatukuta. Watoto wetu wanatekwa pia. Kutekwa, kufundishwa uchawi ni mateka yenyewe. Watoto wanatekwa kwenye uzinzi. Shetani amewapandikiza roho za uzinzi. Mabinti ni wazinzi, vijana hawaambiliki. Ni kwa sababu gani? Kanisa tumelala. Kina mama tuamke, tuamke kwa ajili ya vijana wetu, tuamke kwa ajili ya watoto wetu, tuamke kwa ajili ya ndoa zetu, katika jina la Yesu. Omba mama, omba. Bwana ukatie mahali pa juu palipoinuliwa. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Omba mama,
Ikorobo, Ramandorobo, Ikorobo, kwa jina la Yesu, Rabakorobo, Ramandarabako, Karabakorobo, Rabakorobo, Rabakotelebo, Riamando, kwa jina la Yesu, Karabako, Ripopora, kwa jina la Yesu, Rabakorobo, kwa damu ya Yesu, power fire, tunaachilia damu ya Yesu kwa watoto wetu popote walipo, walioko shuleni, tunawaombea, tunawafunika kwa damu yako.
Damu ya Yesu, kanisa lako liende kwa Bwana ukatie palipoinuliwa, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Nuru Bosaka, Rabaku, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunatuma damu ya mwana kondoo, tunapeleka damu ya Yesu Kristo kwa watoto wetu popote walipo, popote walipo, power fire, kwa jina la Yesu, peleka damu, damu ya Yesu, peleka damu, damu ya Yesu, peleka damu, iwafunike watoto wetu, ifunike watoto wako, ifunike ndoa yako, ifunike maisha yako, damu ya mwana kondoo, rapakurubu ramandara, kwa jina la Yesu, rapako ikaramando ramakorobo yapasata, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, rapakurubu yamandarabo, kwa jina la Yesu, peleka damu, damu ya mwana kondoo, ipeleke damu, peleka damu ya Yesu, rakurubosha ramandorobosha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rapakorobo ramandorobo, kwa jina la Yesu, rapakorobo, kwa jina la Yesu, tunapeleka damu kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, rapakorobo, tunaipeleka hiyo damu ya mwana kondoo, rapakorobo, ikandarabo, damu iende kwa jina la Yesu, rapakorobo, kwa jina la Yesu, wa Nazareti na rapako, ramandarabako, kwa jina la Yesu, tunaipeleka damu ya msalaba, damu inenayonena, ipeleke damu kwa watoto wako, Ya Yesu. Roho za mauti tunazipangua, roho za mauti tunazipangua. Rapakorobo, kwa moto ulao, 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 kwa moto ulao. Fire! Kwa jina la Yesu. Rapakoro, ramandarabo, peleka moto, peleka moto, roho za uharibifu zinazonyemelea maisha yetu, peleka moto kwa damu ya Yesu. Tangua! Rapakorobo. Peleka, peleka, peleka. Rapakoroboshamba, ramandrobokoria. Kila mipango ya kuzimu iliyopangwa juu ya maisha yetu tunaipindua pindua. Ajenda za kichawi zinaharibiwa kandarabo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu itembee, damu ya Bwana Kondoo tunaipeleka pande zote, kwenye maisha yako, kwenye afya yako. Kila mipango ya giza iharibiwe, iharibiwe. Rapakorabashanda, kila maneno mabaya, maneno ya maadui walioyatamka ya kwamba hutaweza, ya kwamba utaharibiwa, ya kwamba utasonga, tunayafutilia mbali. Sandaraba, rikarabasakatara, mipango ya kichawi, mipango ya kichawi iliyopangwa juu ya maisha yako, haya, pindua, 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 pindua. Rapakoratatata, piga, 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 piga. Peleka maombi, peleka moto, peleka moto, peleka moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, peleka, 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 peleka. Peleka, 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 peleka. Peleka, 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 peleka. Kwa jina la Yesu, mipango ya kichawi, pindua, pindua, pindua. Rapakuru, waliopanga kwa watoto, kwenye biashara, kwenye afya yako, tunapindua kila kitu. Ni wakati wa kupindua, pindua, pindua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipango ya siri ya wachawi, kila mipango ya siri walioipanga, haya, pindua, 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 pindua. Mipango ya siri walioipanga juu yetu, washa moto, washa moto. Mipango ya siri hiyo, mipango ya siri, mipango ya siri ya giza walioipanga kwetu, tunaipindua, pindua, tunaikanyaga, kanyaga. Rakasakata, ramakuru, kanyaga, pindua. Oh, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, hakuna kitakachowadhuru. Tunakanyaga, kanyaga, kanyaga. Rakasakata, kwa jina la Yesu, kanyaga kwa imani, pindua kwa imani, kwa damu ya Yesu. Ramakurubusa, anarabakururururururu, tunapindua yote yapinduke, pinduke, juu chini, juu chini, juu chini, juu chini. Kandarabako, kwa jina la Yesu Kristo, maneno walionuisha tunayafuta kwa jina la Yesu. Wamesema utakufa, tunafuta hayo maneno. Wamesema utaweza, tunasema utaweza. Wamesema utaharibikiwa, tunasema utakuwa salama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, sadaka yangu ya maombezi niliyoitoa ninaituma ije madhabahuni, ipige kelele kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwa familia yangu, kwenye biashara, kwa jina la Yesu. E sadaka nimekutoa, kapige kelele mbele za Bwana, kaseme maneno ya kunipa ushindi kwa jina la Yesu, kwa Yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, isiwe bure, isiwe bure, utende jambo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, najidhabihu kwako e Bwana, ninajidhabihu, ninajidhabihu kupitia hiyo sadaka, ninadhabihu familia yangu, watoto wangu, kazi yangu, biashara yangu, kila kitu changu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 ya Yesu.
Maisha yangu jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, isiwe bure, isiwe bure. Kwa dhabihu, dhabihu, familia yangu, yangu, biashara
Rabakorobozokota.
Yesu, rikarabas, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante katika jina
Kandarabako, mateso yote yache, magonjwa yote yache, laana zote ziache, kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, by power, by fire, kwa jina